Kutafuta tu mafuta ya pikipiki. Ako na pikipiki. Ameshapatia kijana mwenye ana. Tena sio moja, ni mbili.
Ni mbili.
Ni ile tu tunapata pesa tu ya mafuta, jamaa anaweka kwa pikipiki na anaweka mitambo kwa pikipiki na tunaenda tunapiga show kwa mabati.
Wewe kuwa serious.
Oh,
Sawa.
Kuwa serious.
ukweli
Kila kitu. Kila kitu. Usifanye bana.
kili.
Kila kitu.
Sasa tupange siku tuende.
Ama kama unataka tunapanga tunaenda hata kwa kesho. Tunaenda tunamsalamia.
Utakuwa serious bana.
Kila kitu iko.
Serious,
Kila kitu. Huyu jamaa anajua. Hata yule ninasema hiyo mango yako ya kuacha mambo yako na iko huko.
Ziko huko mareflector ziko huko.
Manguo zetu ziko huko.
Sasa fanya hivi. Mimi na Ben tunaongea kitu na tunafanya. Kesho. Kama mnaweza organize kesho tufike huko.
Tufike huko tumsalamie. Tunamwambia tumekuja hivi na hivi.
Tufike huko. Alafu kitu ya maana ni kuongea. Alafu tujue kitu ya ku hata tukitoka hata hii kitu huyu jamaa anaweza tuambia nini hiyo nini inaweza tokea, idea inaweza tokea huko, tufanyie tu huko.
Juu unaona
Tunachapa tu.
Tuchapie tu huko.
huko unajua yeye pastor anaanga maneno, by the way.
Uko mpole.
Anaanga maneno. Na unajua huyo jamaa venye sasa venye nasema tutaenda huko kesho, mtasikia kitu ataongea. Mtasikia tu wenyewe, mtasikia tu. Mtu unamwangalia na unajua, utasikia tu kitu ataongea. Ni mtu mwenye nini? Alikuwa analia tu bwana. Mimi nataka hata mkuje mpige show kwa shule yangu na mama Wafula, mimi mwenyewe nawasimamia kila kitu. Mpaka akakuja na games kit. Akakuja na games kit mingi.
Ziko.
Akakuja na games kit mingi.
Unasema vitu gani?
Alafu akanunua, ilikuwa nini? Ilikuwa kompyuta ingine mzee.
Yuko nini hizi vitu ya kompyuta alikuwa ameziweka hapo.
Kila kitu iko bwana.
Tutaenda kesho.
Lakini sasa ningefanya aje? Ningefanya aje bro? Unaangalia bro, wamefanya yani hiyo tabia yenye ilitokea. Imeconvince mpaka wazazi wetu wa huku. Hata mimi mzazi wangu hawezi kubali anione niko natembea na
Group.
kila mtu. John akaamua akaenda kazi. Wakuu akaenda kazi. Eugene akapata kazi. Nani Felia akarudi shule.
Fani akapata kazi.
Fani akapata kazi akaenda Makueni. Kabaki peke yangu. That's why nimwambia hii channel si yangu peke yangu. Ni ya group yote. Nikibaki peke yangu hakuna kitu naweza fanya.
Lakini vile tuko hivi, I hope hakuna mtu ako hivyo.
Hakuna mtu mwenye ako hivyo.
Hapa hakuna mtu ako hivyo. Ndiri iko sawa. Juu ni wewe hata mimi nasemanga heri mtu, lakini sisi unaona vile tu uko. Kwa mfano mimi saa hii mimi kitu natumia ni pombe. Na mimi natumia pombe ya busa. Na sitapiga kwa mfuko wangu nichukue pesa niende ninunue busa. Unaona mimi nimepita tu accidentally tu kwenu. Na wewe niambie nione utanipea, nachukua.
Utanipea.
Lakini tu kupiga kwa mfuko hivi. Na mimi tangu nizaliwe hivi tu mimi nasikianga ati Chavez ama bangi.
Ai.
Hata niko na marafiki wa hiyo by the way. Na nimejaribu ku advise imeshindikana.
Wanararua, jamaa wanararua.
Lakini sasa mimi juu sijawahi na sikupitia kwa hiyo sasa nini inafanya?
Unaona aje?
Sasa tukue tu hivyo vile tuko.
Unaona Jerry. Mimi kukunywa pombe sikataza. By the way, kuna zile vitu zingine zenye zinaweza fanya ukae vibaya. Kuna watu wengine maybe uko na stress. Unaona? Maybe wewe kitu yenyewe nakutuliza ni pombe. Na watu wengine pombe ni kama watu wengine pombe ni kama chai, kama sisi wenye nakunywa chai.
Hii ni noma.
Huwezi sema tunaacha, ni normal. Kwa sasa kuna ile una limit mahali penye
Wakati wa kazi na kuna wakati wa kukula.
kuna wakati wa kila kitu. Wewe nyama mazoezi saa moja na wicha weka la kusoko kuna wanja kutabura busa. Unaona, acha nikwambie kila saa tukisema ati kila mtu akunywe. Hata unaweza pata kuna mwingine anakunywa hata kukuliko. Lakini huyo mtu ni venye tu amejilimit. Anajua kama nataka kunywa busa, acha ninunue tu hii busa, niende niweke nyumbani na kunywa usiku nikilala. Anakunywa busa na maliza analala kwa kitanda. Ataamka asubuhi busa imeisha, anaenda anaoga. Anakuja site.
Kesho utawahi muona. Yaani huyo mtu anakunywa pombe akiwa hujawahi muona.
Kama kuna tu tabia tu sisi kuna tabia tunapigia hesabu ya kwenda kwa act. Tunaenda tunaongea na pastor kama huyo. Na huko tunahesabu ati Uko na mawazo mengine. Ndio tuko pamoja, lakini akili yake iko kwingine. Unaona? Akili yake iko kwingine. Na unajua nini? Kitu yenye tuko tunafanya ukitilia maanani, huenda hata hizo mbuzi utakuwa nazo nyumbani mingi kama unataka. Lakini sasa unataka utajiri wa mapema. Umeiba mbuzi, umeiba kuku, na kuna wenye wanaiba mamilioni. Sasa wewe mbuzi unaiba leo, unapatikana nayo unawekwa tairi. Na kuna mwenye ameiba milioni,
Anatumia hiyo milioni kuongana.
askari akimshika kama wale wenye waliiba, kama wale wenye waliingilia nini wakapaka masamadi kwa ma CCTV Nairobi.
Kuongana. Yeah.
Askari akikuja hawezi mshika venye atu anakushikanga yeye tayari atikuja. Yeye unamwacha tu kando, twende twende twende. Yaani unamwacha yani heshima, twende twende twende, heshima jua ako na pesa.
Tena kwa magari anakaa. Anakaa kwa mafinali.
Ako na pesa. Anafika huko anaambia tu judge.
Anaambia mnanipeleka wapi?
Anaambia maskari anaenda wapi hata baba.
Askari wanasema alitoroka.
Anasema bana nakupatia 50,000. Anatoa tu pesa kwa hiyo milioni yenye ameiba, anakupatia 50,000. Askari mkani atakushika tena.
Anaambia askari huyo jamaa alitoroka.
Hii huyo jamaa alitoroka. Ama anafika mbele ya koti anasema sasa koti imekupata na hukumu, uliiba milioni 50, koti nataka milioni 2.
Na unatoa kwa zenyewe.
Yeye ametoa milioni 2 kwa hiyo pesa yenye aliiba. Amebaki na milioni 48. Utampeleka wapi? Wewe umeiba kuku, wanakushika. Wanakuambia toa shilingi 50,000. Kuku yenyewe ni shilingi 600. Kama hawajakushika, kama hawajakunini ni tairi. Unaona? Sasa vitu kama hizo bwana tuache. Tuache tu. Tuache tu vitu vingine mingi. Alafu tupige kazi. Unaona? Tupige tu kazi kwa group na nyinyi. Mi by the way, mimi napiga na nyinyi kazi. Yaani niliambia huyu jamaa Jerry. Nilimwambia siku ile Jerry, hata niliambia Morgan. Nilimwambia Jerry hayuko. Nothing inaweza endelea. Kwa sababu hayuko. Kwa nini niseme hakuna kitu inaweza endelea? Kwa sababu hii ni group. Mimi kama huyu hayuko, kama ameenda mahali tuseme ameenda kazi. Tajua jamaa ameenda kazi. Na venye ameenda kazi, tukikaa hivi group yetu inaweza kuwa dormant. Hebu tuangalie venye inaweza fix kwa video kingine. Lakini sasa kama tu ameenda tu mahali penye ameenda alafu anarudi, tunamngoja mpaka anarudi ndio tushoot video. Yaani hii hata kama wewe ni cameraman. Hata kama wewe ni cameraman, lazima ukuwe kwa group ndio tushoot video.
Tena ndio.
Unaona? Haya. Wewe tunakuwa unajua mtu mwenye anaimba nyimbo, wewe unapenda kufanyia example kwa mtu kama Diamond. Diamond anaimba nyimbo. Na Diamond akiimba nyimbo, kama for example hiyo wimbo ya naanzaje, hiyo wimbo, akiimba hiyo wimbo, hata kwa video utamwona ni yeye peke yake na msichana. Lakini behind the scene, hey, ni watu karibu 300.
Watu ni wengi. Hata uliona Zuena, watu ni wengi.
Watu ni wengi behind the scene. Enda tuandike tu behind the scene, andika tu Zuena behind the scene.
Watu walikuwa wengi.
African Beauty behind the scene. Utaona watu wamefunga wengi. Lakini kila mtu mwenye amefunga hapo anatoa mawaidha yake, anaambia ah, hapana Diamond, hebu ongeza yako hii mistari. Huyu anatoka ah, hapana hii mistari hapana. Hebu ongeza yako hii tuone. Anajaribu, anajaribu, anajaribu. Ah, yeye ameweza hii. Wanasikiza, yeye ameweza. Alafu anamwambia ah, sasa hapa penye hebu tuwatch video yote. Wanaiangalia. Sasa hapa penye imekuwa Diamond hapo ungeweka hivi. Wanaambia mwenye akana produce video, producer, hiyo beat haijaingia, ungeweka hii. Lakini kwa video ameonekana nani? Diamond peke yake. Lakini mchango ya watu wenye wako behind the scene ndio imefanya Diamond akakuwa Diamond. Unaona? Kila mtu ako na maana. Ikuwe cameraman, ikuwe nani, ikuwe nani. Unajua cameraman, for example venye mwalimu amesema. Unajua ukikuwa na mtu mwenye ako na hiyo talent ya kuact, ukikuwa na management strong ya kuact, unajua hata kama huna content una trend. Una trend, you just trend. Yaani sasa tuko tuna watu wenye nakuongoza. Kama mimi nashukuru Mungu juu Jerry kwa group yake, yeye ndio kiongozi. Na Jerry ako na content. Ni very talented about comedy. Unajua kama ako very talented about comedy, Kumaanisha group yake pia itakuwa very talented juu ya comedy. Lakini wacha atoke, alafu group yake isimamiwe na maziwa lala. Maudede. Mtu mwenye ana content, mtu mwenye anasemanga tutakuja, tutafanya, tutaact. Mtu mwenye anakupiganga tu maswali bwana, hii video tutaitoa, tutaitoa, tutaitoa na aone akitoa. Wacha simame na hiyo group uone. Wacha asimamie tu hiyo group uone. Uone penye itaelekea. Example ni kina Wamocha. Wamejitoa kwa group ya Chofu, anaenda kusimama na group nyingine. Angalia sasa hivi venye ameenda.
Ai, hata
Hata akipost tu picha yake Facebook, haiwezi fika hata like 5.
Haiendi.
Haiendi. Haiendi. Unaona? Juu ya nini?
Na tena apigi content tena.
Bwana, apige content.
Juu yani hata unashindwa apigi.
Unaona, acha nikwambie, kuna watu wana force. Hiyo kuforce, unaona mtu ana force, ana force, ana force na ana trend. Wakati ile ana force, ana hiyo content, yani atakuwa talented. Lakini ameforce, ameforce, akaingia kwa industry na akatrend. Wakati ana trend, unasikia tu siku ngapi? Siku mbili ati wewe jamaa siku hizi hata hafanyi kitu.
Ama apate pesa na
Apate pesa naenda akunywa na abaki huko. Aone imemtosha. Unaona mtu kama tuseme mtu kama nani? Ukiangalia mtu kama kumekuwa na mtu kama Chofro. Chofro sasa hii content hayuko talented. But talent yenye umezaliwa nayo bwana. Hata kama watu wameshoot content zote, wewe uko na content. Kwani iko nini? Wewe uko na content bwana. Unajua ukitaka kujua mtu ako talented, sasa hivi tumekaa hivi. Mimi ni nilikuwa na organize hii group last time. Tulikuwa tunaenda tunakaa huko mlimani huko juu. Huko hapa tu hapo kwa nani? Kwa huyu mama hapo kuna mnyanya hapo.
Mambo leo.
Kwa mambo leo. Nilikuwa naambia group, tulikuwa tunaingia huko saa 4. Naambia group kuanzia saa 4 mpaka saa 6 nimepatia kila mtu time afikirie kitu ya kuact. Na mimi najikeep busy. Na unajua niko na kitu ya kuact. Mbona ni supposed to act yenye niko nayo? Fikiria kitu kuact.
Alafu ukimalizia ongelea hao. Hao watu wanapita hao.
Sasa kwa kama tuko na group tuko hivi venye tuko hivi. Huyu ako na simu ya kwanza, huyu ako na simu ya tatu, huyu ako na simu ya tatu, huyu ako na simu ya tatu, huyu ako na simu ya tatu. Kila mtu ako na simu ya tatu. Tukishashoot video moja. Unaona? Of course hii video tutakuwa kila mtu atakuwa anaongeza maneno. Atakuwa anasema, "Eh bwana, ndio useme hivi. Eh bwana, fika hapa alafu ufanye hivi." Mimi nakwambia tu sasa hivi penye nimefika mimi nimejitolea.
Mnarekebishana.
Kama niko site, ukiona niko siko sawa, kuja niambie bwana hapo, wacha tukate hii video kwanza. Hapo. Hapo bwana twende hivi bwana. Twende bure bure tunaanguka yani. Twende hivi na hii video. Piga hivi jaribu. Mimi nitakubali nitafanya venye unasema. Unaona? But number one, bwana, kitu yenye nafaa tufanye. Tukishashoot video tumeiweka YouTube. Tupange. Kila mtu tuseme leo mimi niko na 20 bob.
Yeah.
Niokoe 20 bob ni hotspot watu wote wenye wako hapo.
Yeah.
Kila mtu asonge kando ya hapo ya hapo ya hapo, tuingie YouTube. Kama huja subscribe unatangulia kusubscribe mapema. Alafu tunaanza kuwatch hiyo video yenye tumeweka. Kama tuko watu 10 kwa dakika 5 yenye tumewatch views tutakuwa watu 10.
Watch hours.
Kabla video hazijafikia watu.
Watu.
Kesho tukikutana nasema hii video ilifika hivi. As hebu not 20 bob sasa turudie tena kuiwatch. Mtu anaona 20 bob ana hotspot watu wengine tunaiwatch kwa dakika 5. Imefika wapi viewers ngapi? 20. Ujiongeza maybe watu wengine wamewatch tena 20 ni 4 40. Hivyo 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 ni venye tunasukuma video zetu. Unaona? Ya mwisho wasichana. Wasichana. Unajua group mingi hazinanga wasichana. Unajua kwa nini hazinanga wasichana? Kwa sababu ya kitu kimoja tu. Wasichana wako. Wasichana wako wengi kabisa. Wasichana hata mimi nikitaka saa hii msichana napata. Si huyu madha huyu siku ile alikuja tu mwenyewe na huyu nani Kiela ni ama sijui mama nani. Yali uko na wasichana.
Akila.
Shida inakuwa shida moja. Mwanaume.
Mwanaume akiona staff
Mwanaume. Bwana, tuko na msichana hapo, tuko na panga venye tunaweza hack. Mwanaume anazunguka tu kwa macho tu anafinya tu. Kazi ni kufinya tu macho, kazi ni kufinya tu macho. Bwana, unajua sasa wewe mwenyewe tuko kwa hii group. Huwezi chukua kama huyu ni dada yako. Mbona mchukua kama mpenzi?
Sasa tuko na activity nyingine. Uko nafikiria sasa hivi penye ungekuwa uko na yeye penye mnajivinjari. Bwana, hiyo group haiwezi enda mahali. Juu ya nini? Mko site. Mimi nimepanga Jerry. Ndio huyu ni demu ya Jerry. Nimeambia Eugene, wewe kuja upige hii, wewe kuja upige hii show. Wewe utaki kama baba, wewe hataki kama mama. Pale kwa mama lazima kutakuwa na mahaba kidogo. Kumbe tunakuumiza wewe na ujui. Wakati huyu jamaa anasongea huyo bibi, huyo demu yako mwenye umeona wakati anamsongea anamkumbatia, huyu anasikia tuko na act, anasikia ngumi chini. Pap! Shida.
Hata unaona mimi kilini.
Video inavunjika.
Shida si. Sisi kuna video zingine tumepiganga mpaka tunalala na msichana kwa kitanda hivi.
Kwa kitanda.
Unaona? Unalala naye kwa kitanda na si wako. Hata kuna wakati tulikuwa tunaenda Chwele tunachukua wasichana. Unaona? Unakuja na unapiga, lakini there is nothing you can do.
Hakuna kitu unaweza fanya.
Shida inakuanga nini? Mimi niko na dem. Unaona mimi kilini? Niko na dem na huyo dem nampenda na ananipenda. Hata nikitaka nini, hata kitu kama do atanitumia.
Atakutumia.
Unaona? Sasa alafu unajua ukiwa kwa limelight, tuseme sasa kama mimi na wewe. Unajua mistake tu kidogo imeharibu career yako.
Imeharibu career.
Mistake moja. That is why unaonanga tu ati Ronaldo alirape msichana fulani, career yake
Imeisha.
hivyo. Hivyo ndivyo. Unajua mimi si kaa wewe. Hivyo tu ndivyo inaishanga.
Hiyo ni venye imeenda.
Hivyo tu.
Huyu jamaa anaongea ukweli.
Hivyo tu ndivyo career yako imeisha.
Na ukitaka kujua ni ukweli, enda ufuatilie vitu kwa YouTube. Tafuta mtu anaitwa Dufla.
Ndio hiyo.
Dufla. Dufla alikuwa na dance, alikuwa anaimba na wacha nikwambie. Dufla angekuwa star.
Aya, we.
Lakini venye alala tuna Cindy Baby huyu mwenye anatoka nini huyu Uganda huyu.
Uji. Uganda.
Huyu akaiba nyota.
Anaitwa Cindy Sanyu.
Cindy Sanyu.
Yes, Cindy Sanyu.
Huyu akaiba nyota yake akaenda.
Aya, tuingie kwa Timidity Dad.
Confirm tu. Eh.
Jamaa wana nini na anataka kupiga dem finger.
Timidad.
Oh, uliona?
Anataka kupiga dem.
Matiang'i alimfanyia nini? Matiang'i alimfanyia nini? During Matiang'i's reign, huyo jamaa kufanya kitu kwa alimtoa kwa limelight.
Eh.
Na sasa kurudi ni ngumu.
Ukishatoka kurudi ni ngumu.
Kurudi ni ngumu.
Eh, aya. Chofuti sasa anaenda hivi, anaendelea hivi kwa sababu Nekesa. Hii msichana inaitwa Nekesa hii.
Nekesa Khalai.
Halai. Jamaa imekula yeye.
Na nani?
Kumbe demu inaiba yeye nyota. Demu sasa ana trend.
Kweli?
Ako Nairobi. Sasa hata juzi amekuwa ameenda Malaysia.
Malaysia nilimuona nini?
Demu ameenda Malaysia.
Nilimuona JKIA.
Eh, ameenda Malaysia.
Nilimuona JKIA kwa Airways.
Eh. Lakini Geoffrey mwenyewe amefanya nini?
Ako tu.
Nini yake imeanguka.
Aya, alafu shida inakujanga wapi?
Ati Engo Studio.
Ama demu anakuja hivi. Si ndio?
Anakumunjwa, anakupatia kisu.
Anakumunja, si ndio? Hiyo tu reaction. That is why mimi ka demu ni kuact. Kuact.
What?
Hivyo.
Hivyo tu.
Bana wasichana hapana, wasichana ni sumu.
Wasichana.
Ogopa, ogopa.
Na kwa alafu hata kwa hii group, hata kwa hii group yetu kuwa na msichana tu demu yako hivyo tu.
Mimi nakwambia tu ukweli.
Lakini hao group tunaleta.
Kama hiyo wakati kuna watu walikuwa wanapingania acha.
Hiyo ni wax.
Kama ni group, kama ni group ya wasichana. Kwa hii group yetu tukileta wasichana tumeweza tu act nao.
Yeah.
Si atu sasa unapiga hesabu ya kwa act nao pono tena ama na vitu vingine. Hii hatuko.
Ama si shida kuwaleta, tutawaleta, si ndio?
Wanakuja.
Lakini hata ukiwakatia akuwe mature, akuwe ni dem mature, akihug huyu mimi sioni kitu.
Anaelewa.
By the way, hata mi demu yangu akihug tu mtu hivi, hakuna kitu nitafanya juu mi najua ananipenda, unaona? Lakini tu hawa watoto wenye hawa under 18, under 20,
Wajajua kuoga.
Ati ogopa, ogopa, ogopa.
acha. Juu unaona hawa watu, unaona hawa wasichana rika yetu, akikuhug hivi wewe utafikiria sijui umeangukia, naye hata feelings wewe anakuhug hivi na wewe kukaa naamuka
Unasema ati oh.
Eh.
na yeye sasa unashindwa.
Naona
Ati chuma inaamuka.
postpone kwa act.
Una postpone sasa. Sasa badala wake inafaa uweke mkono hapa. Sasa unajua utakuwa umeharibia huyu.
Una post ama ana postpone kwa haki, anaharakisha maneno yenye alikuwa atoe kwa haki. Anataka aende alale na yeye.
Wacha kukaa amesimama sasa inafaa.
Kuna wengine demu akikusalamia tu chuma inaamka.
Na chuma kenyewe kakisimama, hata msichana mwenyewe akienda hapa ampatie 2 minutes jamaa amekwisha.
Ya ukweli.
Hakuna kitu. Kitu nasimama tu bure, lakini wakikupatia hakuna kama uko na demu bwana, chukua yeye, sugua kabisa, utosheke basi, utosheke na hiyo kitu kabisa, uachane nayo. Ukae kama wiki 2. Unajua kuna wale wenye wanasimama kila wakati kwa sababu hawawezi kuingi demu. Mtu amepata huko kademu, amegonga mara moja, amemwaga, ametoka huko. Pata dem, umetamani hiyo kitu, weka kwa nyumba, chukua usiku yote.
2 hours.
Sio 2 hours, usiku yote. Twanga mpaka asubuhi.
Ay, ay, ay.
Ukiamka hiyo hamu haitakuwa wiki moja.
Unatoka unarudi.
Mimi nakwambia. Tukikuja sasa tuko haki, tukiona mtu mwingine hata huwezi tamani kukatia msichana.
Huwezi.
Unaona?
Hata sisi tunashikanga mademu, hata si nyinyi mmeonanga hapa chini. Si nini ulikuwa unashika huyo hao watoto unamshika hata lakini nothing you can do.
Acha nimalizie. Unaona? Mimi namalizia hapo nikae. Ya mwisho. Example tu ndogo. Wale maplayers wana Mwela Boys. Hata wa captain hawa kina mwalimu ndio huyu mvolleyball. Wakiingianga kwa uwanja, kocha akianza kutrain atakwambia wanaokatazanga kitu ya kwanza nini mwalimu? Wasichana. Kwa nini wanakataza wasichana? Kwa sababu in volleyball ni talent. Volleyball ukisalamia hivi msichana pap hivi pap. Hiyo mkono ndio inaenda kupiga ball. Umemsalamia hivi pap ndio ingie kwa uwanja. Game imeenda. Game imeenda. Futa unaweza. Lakini volleyball hauwezi. Juu volleyball imelaaniwa. Hiyo mpira imelaaniwa. The moment namsalimia hivi pap. Msichana, yani mtu mwenye ako opposite sex. Kabla uingie kwa uwanja, my brother, hutacheza kitu. That's why unaonanga kama nina Mwela Boys. Bana, nyinyi mkifunga wenye walikuanga hapo nyuma nyuma, nyinyi mkifunga mnaenda nyumbani, hawa waendingi.
Hawaendangi.
Mtu venye alienda nyumbani, mtu venye alitoka nyumbani kama ako form 1, sasa ako form 4, hajawahi kanyaga nyumbani.
January 4 Jai Kenya.
Kwa sababu gani? Ako tu kwa waya kwa shule. Kwa sababu gani? Wasichana. Sisi pia tunafaa tufike mahali kama hapo bwana. Saa hizi wana force force msichana, tu nakutaka nakutaka.
Bro, itafika mahali yani dem, yani anataka tu picha. Yani anataka tu picha lakini hutaki.
Anataka picha. Anataka tu picha, yani piga tu picha tu na wewe. Kwa sababu uko na doo umetrain. Unaona? Itafika mahali mademu atakuwa anajileta tu kwa nyumba.
Hiyo wakati yani sasa uko tu kwa gari. Yaani hata kupatikana lakini hao tu hawajui kuoga.
Lakini sasa unaiba kakuku kamoja unaenda unamnunulia sweet. Hiyo ni mbaya bwana. Ama hapo nimeongea vibaya. Kama nimeongea vibaya pia mnisamehe, lakini mimi nawaambia tu ukweli.
Ah ah.
Ukikaa hapa sasa hivi venye tumekaa hivi, usifikirie hapa, fikiria kupita hapo kidogo. Unaona? Haya. Nilikuwa nataka niwapatie outline ya ka series. Kale ka series tuende tufikirie. Sawa? Tuende tufikirie. Nataka kitambo tutoke hapa, tukuwe tumejua kesho tutakutana saa ngapi. Tuende huko, tufike huko. Huko tuongee na huyo pastor. Nataka nikitoka hapa niende mtafute kwa simu. Mwambie tutakuja kesho.
Hata mimi ndampanga.
Tuende tumuone eh?
Hata mimi ndampanga.
Tufike huko. Tufike huko tuongee na huyo pastor. Then tukifika huko najua tu yeye tukifika yeye si mtu mkifika ati mnaanza ati mastori anasemanga ukifika bwana chukua kitabu ndio hiyo meza hapo anza kazi.
Andika
Kazi ni nini? Anza kujipanga. Vile penye tuliingia kwa mara ya kwanza alisema nini? Hii ni biashara.
ni biashara.
Alisema hii ni biashara. This is business. Kuna nani pata alijaribu kufanya kwa mchezo. Alijaribu kufanya kwa mchezo tu kutwist tu kwa mchezo kidogo. Jamaa karibu hata mlime kofi. We my friend, tuko kwa business. Unaona? Ni mtu mkubwa, si mtu mdogo. Mtu na unajua kama ako na connection na mzungu, huwezi jua penye unaweza enda.
Mkubwa.
Haya, alafu nikieko kwa huyo pastor. Unaona hiyo kuna kitu ulisema, alafu nikaishika sana. Kuna watu bro, vile tunafanya hivi. Hujui ni nani ata trend.
Hujui.
Wacha nikwambie.
Mm.
Huyu jamaa anaweza trend na sisi tu si ametrend kwa mikono yetu.
Hawezi jua.
Mm.
Sisi tunakula tu.
Mm.
Kazi yetu ni kukula tuko tu yani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini juu ya nani?
Ya huyu jamaa.
Lakini alianzia wapi? Kwetu.
Kwa staff.
Hey, sasa huyo pastor inaweza kuwa trend lakini kuna watu wamepitia kwa mikono yake.
Watu. Ampitia mkono wake.
Yeah, na anakula vizuri.
Anakula vizuri.
So, nyinyi mmesikia Hatutaongea tupita hapo. Tu jamaa tu atunaretie.
Ule
Alafu juu tumekutana hatutaenda tu hivyo.
Sasa mimi niko na series. Hii series.